Ambayo wabunge wamesema, haya yote ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi, haya yote ambayo yameandikwa kwenye ilani, haya yote ambayo yameandikwa kwenye dira hayawezi kutekelezwa kama nchi yetu siyo nchi ya amani.
Unatamani kufahamu kuhusu siri gani iliyojificha nyuma ya utajiri wa mfanyabiashara Ahmed Shabiby, mmiliki wa mabasi ya Shabiby Line. Watu wengi sana hawajui ni siri gani iliyojificha nyuma ya utajiri wa matajiri wengi hapa.
Kama amani imetoweka, hatuwezi kutekeleza mambo yote haya ya maendeleo. Nchi yetu isipokuwa amani ikipotea kwenye nchi yetu, hatuwezi kupambana na umaskini.
Subscribe channel yetu na usisahau kulike, kushare na kucomment.
Amani ikipotea kwenye nchi yetu, hatuwezi kupambana na tatizo la kukosekana kwa ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania.
Tunaenda kukujuza siri za matajiri mbalimbali hapa nchini, na tunaanza na tajiri Ahmed Shabiby, mfanyabiashara wa mabasi ambaye pia ni mbunge wa Gairo.
Amani ikitokea kwenye nchi yetu, hatuwezi kupambana na jambo la gharama ya maisha kupanda kwa wananchi wetu wa Tanzania. Hili jambo tunatakiwa tukubaliane wote wa Tanzania.
Je, unatamani kujua kuhusu utajiri wake? Utajiri wake umejificha katika sehemu kuu 8.
Na mimi niwaambieni Watanzania wenzangu, tuamke.
Sehemu hizo ndizo ambazo zinaelezea kuhusu utajiri wake toka alipoanza, ajira alizopitia na kila kitu.
Nchi yetu imejaribiwa. Amesema vizuri mkuu wa mkoa hapa, nchi yetu imejaribiwa. Tuamke.
Kwa namna moja ama nyingine unaweza kuogopa ukisikia hivi, lakini kwa watu wenye ujasiri na roho ngumu wanaweza kujifunza.
Tunagombanishwa mno. Kuna mchezo tunachezewa, kuna mchezo mbaya tunachezewa, na wale wanaocheza wamejitahidi kumwondolea heshima kila mtu, asiwepo mtu wa kuambia Watanzania shtukeni.
Karibu sana Ahmed usisahau kusubscribe, comment, like.
Namba 1, chanzo cha ufanisi, nikiwa na maana maisha ya mwanzo alikuwaje Ahmed Shabiby?
Kila mtu wamebaki wao tu ndio Mungu wakamilifu, wanamuondolea heshima kila mtu.
Ahmed Shabiby alizaliwa katika mazingira ya kawaida, lakini aliishi kwa ndoto kubwa, huku akiamini kuwa ipo siku moja hali ya maisha aliyozaliwa nayo itabadilika.
Amkeni Watanzania, kuna mchezo mbaya tunachezewa. Zimetokea vurugu kwa aina ya vurugu zilivyotokea, kwa nini hatushtuki?
Alijua kuwa ili kufanikiwa kunahitaji juhudi na nidhamu.
Watatumia visingizio vingine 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 vingine, lakini hapa pana mchezo, pana mchezo.
Aliamini kujishughulisha kinidhamu katika kupiga hatua kwa kila namna ili kuishi bora katika maisha ambayo alikuwa.
Zimetolewa fedha wakapewa vijana, na wale vijana wakaandaa baadhi ya vijana wachache wachache hivi, wakawapapa manyunyu kuambia wenzao nendeni mkafanye vurugu.
Mbali na hapo, Shabiby aliweza kutumia akili yake katika kuleta maendeleo yake kila siku kwa hivyo ikawa ni kwake kuendeleza kukua kadri ya siku zinavyokwenda, kwa sababu alisema hakuna marefu yasiokuwa na mwisho.
Vijana wengine tunawajua wameondoka juzi juzi tu hapa, wakaenda nchi zingine hapo, wameendaenda hapo, wameendaenda hapo, wanahifadhiwa hapo, na tunajua kijana mmoja ambaye juzi juzi tu tulikuwa tunaishi naye maisha ya kimaskini hapa, anasongesha songesha na tunaombana M-Pesa.
Basi mafanikio yake yaliendelea kukua, kukua na kukua. Namba 2, mikakati ya biashara yake. Kazi zake zilikuwa ni namna gani?
Juzi kapewa dola milioni 2.
Mafanikio ya Shabiby hayakufikiwa kwa bahati mbaya au kwa kutegemea juhudi za kawaida pekee, bali alijiingiza kwenye biashara akiwa na mikakati madhubuti.
Milioni 2, dola milioni 2 ni kama bilioni 5. Kijana wa Tanzania na katoka na maisha ya hapa ya Kitanzania. Sasa anahamisha, anabadili hoteli tu za kitalii.
Hakutaka kujihusisha na biashara ambazo zingeweza kumshawishi kwa haraka, badala yake ajenge mifumo ya biashara ambayo ingemsaidia kufanikiwa kwa muda mrefu.
Aende Johannesburg, aende Nairobi, aende wapi? Kijana wa Kitanzania unakaa miezi mitatu kwenye hoteli ya kitalii na unaitisha na wenzako wanaokubali, njoni na nyie njoni, wanakaa kwenye mahoteli ugaibuni.
Aliweka mikakati ya kujenga biashara zinazoweza kukupa mapato na kuwa wigo wa kimataifa.
Hata hapa Arusha tu kijana wa Kitanzania, Watanzania hawa wafahamu, huwezi ukakaa miezi mitatu hotelini, wanakaa bilioni 5.
Alijua kuwa mafanikio hayaji kwa mtindo wa kificho, bali mtindo wa marathon. Ni muhimu kuwa na ustahimilivu na maono ya mbali.
Wahamasishe wachome nchi yao. Yule anayetoa hiyo fedha atairudishaje?
Hizo ndo zilikuwa falsafa zake ya biashara.
Huyo mmoja akapewa bilioni 5, vijana wako wengi wengi hivi wamepewa.
Kubwa kwa maono.
Yule anayetoa hayo mabilioni yote hayo kuwapa vijana atazirudishaje?
Aliweka malengo ya wazi, akijua kuwa hakuna njia rahisi ya kufanikiwa.
Kwa nini hatujiulizi? Kuna mchezo tunachezewa.
Aliamua kujenga utajiri wake kupitia juhudi na ufahamu wake.
Kwa nini hatujiulizi atarudishaje? Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Mtanzania wa kawaida hawezi kununua watu kabla kwanza yeye hajanunuliwa.
Aliamua maamuzi akijua kuwa muda si fedha. Aliweza kuona fursa kubwa katika masoko mbalimbali ya kibiashara.
Wale wanaowapa hii fedha watarudishaje?
Wengi waliona kama ni ndoto zisizo uwezo wa kutimia, lakini kadri siku ilivyozidi kwenda, basi Ahmed Shabiby aliweza kufanikiwa mara kwa mara alipokuwa akiingia katika biashara zake kama ambavyo alivyofanya.
Wana nini? Wana maslahi gani na nchi yetu? Mnaita maandamano. Maandamano, kiongozi wake alikuwa nani? Waliandamana kutoka wapi kwenda wapi? Ajenda yao ilikuwa ipi?
Namba 4, siri ya uwezo wa mafanikio yake.
Tumejiuliza?
Kama ilivyo kwa watu wengine waliofanikiwa, Shabiby alijua kuwa uwezo wake wa kuweza kwa usahihi ni ndani ya mambo yanayoingia kwenye yake.
Tunachonganishwa mno. Kuna jambo watu wanatafuta, kuna mchezo wanatuchezea mbaya, kuna jambo wanatafuta.
Aliweza kuwekeza miradi mbalimbali ya kisasa, lakini kwa kutumia maarifa ya kutosha.
Mimi nimefuatilia hizi siasa za Kiafrika tangu niko sekondari.
Alijua kuwa uwezekano wa kupata miradi ya maendeleo katika biashara yake unaweza kuibuka haraka, na hivyo kufanya biashara mkubwa duniani kwa ujumla.
Nimeanza kufuatilia siasa hizi tangu niko sekondari. Najua hivi ndivyo wanafanyaga kwenye nchi yenye rasilimali. Nchi ikishagundua rasilimali wanafanya mchezo wa aina hii.
Biashara zake ziliendelea kuibuka kadri ya siku zinavyokwenda kutokana na teknolojia za kisasa ambayo imemsaidia kuwa na faida kubwa katika biashara yake.
Wanafanya mchezo wa aina hii. Wanakutafutieni namna ya kugombana, mgombanisho, kwa sababu mkiwa wamoja hawawezi kuchukua rasilimali zenu.
Kwa upande mwingine, alijua kuwa kufanya uamuzi sahihi ni pamoja na msingi wa mafanikio. Alijikita zaidi katika kujishughulisha na biashara zake na Namba 5, gumzo la mtandao.
Watagombanisha wananchi na serikali yao, watagombanisha wananchi na vyombo vyao vya ulinzi na usalama, watagombanisha mpaka dini.
Hata kama alikuwa na utajiri wa kifedha, Shabiby alijua kuwa ili kufanikiwa katika dunia ya leo, mitandao ya kijamii ni gumzo muhimu.
Watu wasielewane kabisa kwenye taifa hili. Mwanzoni hapa watawapatieni vijana bilioni 5 kama hivi waliowapa, wakawapa wale na wale, wakatafuta viongozi wao mmoja mmoja kule, wanakwambia wewe nenda katafute huko na wewe nenda katafute huko, wanatafuta vijana, twendeni twendeni, wanatafuta hivyo.
Aliamua kutumia YouTube, Instagram kujenga jina lake na kufikisha ujumbe wake kwa malalamiko ya watu. Hakuwa na haraka ya kupata umaarufu, bali alitumia vyema mtandao kufundisha na kuhamasisha watu kuhusu maisha bora na mbinu za kibiashara.
Wakishaona mmechukiana, mkiuana mkiuana mtachukiana.
Alijua kuwa mabadiliko ya kijamii yanaanzia kwenye uhamasishaji, na kwa hiyo alikata kiu ya mafanikio kwa kusaidia watu wengi kupitia mitandao hiyo ya kijamii.
Wakishaona mmeuana mmechukiana, watawaletea silaha, watachukua madini yenu.
Namba 6, mtindo wa maisha na utajiri wa akili.